Yes, katika kipindi hiki cha usajili dirisha kubwa, klabu ya Yanga iko mbioni kuzungumza na mchezaji huyu anayefahamika kwa jina la Emmanuel Bola Lobota ambaye anaitumikia klabu ya Ihefu, lakini kwa sasa tunafahamu ligi zimekwisha kutamatika na kwa sasa yuko Kongo ambako ni nchini kwake bwana kwa ajili ya mapumziko. Sasa Yanga wanaifukuzia saini ya mshambuliaji huyu wa kushoto ambaye ameonyesha kuwa na msimu mzuri katika klabu yake ya Ihefu, lakini msimu umetamatika na mkataba wake nadhani utakuwa umekwisha. Pia anategemea kuongeza au kukubali kuingia katika klabu ya Yanga kwa ajili ya kuendeleza gurudumu hilo. Sasa klabu ya Yanga ipo kwenye mazungumzo na mchezaji huyu ambaye kwa sasa yuko nchini Kongo kwa ajili ya likizo au mapumziko kabla ya msimu ujao kuanza. Na mchezaji huyu ni ana umri mdogo bado, ni kijana tu, ana umri wa miaka 24, ambapo alijiunga na klabu ya Ihefu na kuanza kuitumikia klabu hiyo. So endelea kufuatilia updates hizi, nitakusogezea kama dili la Yanga litatiki kwa mchezaji huyu na kutua pale Jangwani kwa ajili ya kuitumikia klabu ya Yanga msimu mpya. Je, watafanikisha saini yake? Unachotakiwa wewe ni kubonyeza alama ya kengele pale unapo subscribe kwa ajili ya kupata updates tu pale ninapoweka taarifa mpya kwenye chaneli yako pendwa kabisa inayokusogezea tetesi za usajili za uhakika na ukweli. Endelea kusalia hapa hapa, utapata updates zilizo bora. Na dirisha hili kubwa tunafahamu vilabu vingi vinasajili na kilichobaki ni kutambulisha tu. So endelea kubaki hapa hapa, utapata updates za kutosha na zenye kushiba. So miongoni mwa updates hizo utakazozipata ni kuhusu dili la mchezaji huyu hapa Emmanuel Bola ambaye anategemewa kutua pale Jangwani. Mpaka sasa bado yuko kwenye mazungumzo na klabu ya Yanga, na inavyosemekana pia mwezi huu atatua Dar es Salaam kwa ajili ya kumalizana na Yanga ili kuhakikisha tu dirisha linapofungwa Yanga wamekwisha kumalizana naye na aweze kuitumikia klabu ya Yanga msimu mpya. So una maoni gani kuhusiana na mchezaji huyu? Je, anafaa kutua pale Yanga kwa ajili ya kutumikia Yanga au waachane naye? Weka comment yako hapo chini na usiache kusubscribe kwa ajili ya kuhakikisha unapata updates kwa wakati. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.